Ameyasema hayo huko Wete katika ukumbi wa Jamhuri wakati akizungumza na masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika semina ya siku moja iliyotayarishwa na Mamlaka ya Kudhibiti Matumizi ya Huduma za Nishati ZURA.
Kudhibiti magendo ndio kazi yetu ya mwanzo, ili mafuta yawe salama. Jambo hili la magendo na uchakatuaji halitakiwi kwa sababu lina hasara kitaifa na kijamii.
Akifungua semina hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Wete ndugu Musa Ali amesema masheha wana wajibu mkubwa katika jamii, hivyo amewasihi kutumia haki na sheria katika kutatua matatizo ya wananchi.
Tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda sawa.
Naye afisa uhusiano ZURA Bibi Huzaimat Bakari Kheri amesema
Kutokutoa au kuchukua risiti kwa wauzaji na wanunuzi wa nishati ya mafuta, hii nimelizungumzia kwamba tunaomba tujitahidi. Usipopewa unatakiwa udai, ile ni haki yako, na yeye ana wajibu wa kukupatia wewe.
ZURA ina jukumu la kutoa elimu kwa wamiliki wa vituo vya mafuta ili kwenda sambamba na sheria kwa lengo la kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Wakichangia katika semina hiyo, baadhi ya masheha walikuwa na haya ya kusema.
Na mtu anapokwenda kutaka umeme, mtu binafsi huyo ambie nguzo moja ulete milioni 1 na pesa kadhaa kama na 200,000. Mtu aka siku 7 hajaja, leo ambiwa ati ave milioni 1 kwa jiti. Tuweze kufanya kazi kwa mujibu wa ujamaa. Sasa ndio ninaposimama nasema
Kile kituo bado hachendi na wakati, kwa sababu pale kukinyesha mvua maji yote yaja pale chini yale mashine yenyewe. Mimi nishakurushiwa maji pale kwa na Vespa yangu na gari imekuja kutia mafuta pale, ina maana yeye kaja kutia mafuta, badala ya kwa mimi nifurahi kutia mafuta, maana yake imechafuliwa.
Heri J Basha, Kusini Pemba.